Na serikali ya Tanzania imesema itaendelea kushirikiana na serikali ya Norway katika sekta mbalimbali ili kusaidia kujenga uchumi na ushirikiano uliopo baina ya nchi hizo mbili. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza wakati akifungua semina kubadilishana mawazo katika biashara na uwekezaji baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na Norway ambao wameambatana na waziri wa viwanda na biashara kutoka nchini humo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amesema Tanzania imekuwa na mahusiano ya karibu na Norway na hasa kwenye uwekezaji katika sekta ya kilimo na biashara. Membe amesema semina hiyo itasaidia wafanyabiashara wa Tanzania na Norway kupeana fursa mbalimbali zinazofanywa baina ya nchi hizo mbili, huku ikiwataka wafanyabiashara kuchangamkia fursa katika uwekezaji.
Na Waziri Monica Mæland amefika Tanzania kwa ajili ya semina hii ili kuvutia wawekezaji wa Norway kuja kuwekeza Tanzania na wawekezaji wa Tanzania kwenda kuwekeza Norway. Na hadi sasa hivi ninapozungumza tunafanya vizuri, lakini hatujafanya vizuri sana kwenye upande wa ukuzaji wa biashara. Sisi tunaingiza kutoka Norway kuja Tanzania bidhaa katika kipindi cha mwaka 2014, 12, 13 na 14 tumeingiza angalau bidhaa zenye thamani ya bilioni 73, na vingi hivi ni pharmaceuticals, yani madawa ambayo wanayaleta kutoka kwao, bidhaa mbalimbali za viwanda zilizotengenezwa kutoka kwao.
And we have also invited you to Norway to learn more about how we have learned our lessons with predictable framework, with conditions. It's important to have good framework and to be predictable and to have a plan for what you want as a nation and what you want to do with this. So I think Statoil can learn a lot to you. And
Cooperation with Tanzania, together with NORAD, and specifically aiding the Tanzanian people for many, many years. And we have started some years ago with introducing Statoil and Yara to Tanzania to help transform the agriculture situation with new technology and also safeguarding new jobs and job creation for people in Tanzania.
Fauzia Yusuf, Channel 10.